Yes, no doubt. No doubt. Jumba la kifahari la Nandy na Billnass, no doubt. Jumba la kuvutia la Billnass na Nandy ni pesa ya muziki. There is no doubt, hakuna shaka lolote. Hiyo ni pesa ya muziki na sio chanzo chochote cha fedha, ni zaidi zaidi kutoka kwenye muziki. Na niko hapa kwa ajili ya kuprove hilo kwamba hakuna chanzo kingine chochote cha mapato ambacho kimewawezesha Nandy na Billnass ambao pia ni mume na mke kujenga jumba la kuvutia, jumba la kifahari, jumba ambalo lina mvuto, jumba ambalo linasema kwamba kweli hii ni nyumba ya wasanii mastaa. Kwa hiyo mimi nasema muziki ni namba na namba ni hela. Kwa hiyo niko kutaka kukuonyesha hapa numbers ambazo wasanii hawa wawili ambao ni mke na mume Billnass pamoja na Nandy, numbers ambazo wanazipiga kwenye digital platforms. Lakini kabla sijakuambia namba ambazo wanazipiga sana kwenye digital platforms, na kama nilivyosema kwamba muziki ni namba na namba ni hela, kwamba kwa kadri unavyopata idadi kubwa ya wasikilizaji kwenye muziki wako kupitia hizi digital platforms ama watazamaji wengi kupitia digital platforms wanaosikiliza ama kufuatilia muziki wako, ndivyo kadri ambavyo pia unaingiza pesa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha hilo na kukuonyesha namba hizo ambazo wanazipiga hawa wasanii wawili ambao ni Nandy pamoja na Billnass, na kuprove kwamba huo mjengo wa kifahari, huo mjengo wa kuvutia, huo mjengo wa hela nyingi, huo mjengo wenye status ya masuperstar umetokana na hela ya muziki. Lakini kabla sijafika huko, nataka nikupitishe viwango ambavyo ni viwango vya malipo vya hizi digital platforms mbalimbali. Kwa sababu kila platform ina kiwango chake cha malipo mashabiki zako wanapokuwa wanakusikiliza ama kiwango cha malipo per stream. Kwa hiyo na kuna digital platform mbalimbali, lakini na baadhi ya platforms ambazo tayari na taarifa zake na viwango ambavyo wanatoa per stream, kwamba unapomsikiliza msanii mara moja, ukimbonyeza hivi ukimsikiliza kwa mara moja msanii analipwa kiasi gani. Kwa hiyo naanza na Boomplay. Kwa Boomplay wao kiwango chao cha malipo per stream ni dola 0.0064. Hicho ndicho kiwango cha malipo cha Boomplay. Kwa hiyo msanii anapokuwa amesikilizwa mara moja, kiwango anacholipwa ni dola 0.0064 kwa upande wa Boomplay. Kwa mfano msanii amepata streams zake milioni 10, kwa maana yake unachukua milioni 10 unazidisha na dola 0.0064. Lakini upande wa Spotify kiwango cha malipo per stream, kwamba msanii anaposikilizwa mara moja tu, umebonyeza nyimbo umeisikiliza mpaka mwisho ama umeisikiliza mpaka sekunde 30. Kwa kifupi upitilize uende sekunde 30 na kupitiliza na zaidi. Kwa hiyo inahesabika hiyo ni stream. Kwa hiyo ukimsikiliza mara moja, upande wa Spotify wao wanalipa kiwango gani? Kiwango cha malipo cha Spotify wao ni dola 0.0033. Kwa hiyo msanii kama amepata streams milioni 10 kwa upande wa Spotify, kwa unachukua milioni 10 zile streams unazidisha na hiyo dola 0.0033. Kwa hiyo kiwango cha pesa unachokipata ndicho kiwango ambacho msanii anakuwa amelipwa kwa idadi ya streams hivyo. Kwa hata akipata streams milioni 1 unachukua hivyo hivyo milioni 1 unazidisha kwa hiyo dola 0.0033. Kwa hiyo nimekava upande wa Boomplay pamoja na Spotify. Nakuja Apple Music. Apple Music kiwango ambacho analipa per stream, kwa maana kwamba msanii amesikilizwa mara moja kwenye upande wa Apple Music analipwa kiasi gani? Apple Music wao wanalipa per stream ni dola 0.01. Ni dola 0.01. Hicho ndo kiwango ambacho wanalipa Apple Music per stream. Kwa hiyo msanii hivyo hivyo akipata streams milioni 10, basi wewe ni kuchukua hiyo milioni 10 ambayo ni jumla ya streams uzidishe kwa kiwango cha pesa ambacho kinalipwa ambayo ni dola 0.01. Okay, upande wa Tidal wao kiwango cha malipo kwa stream moja ambapo si kwa taarifa zilizopo wameandika stream, lakini tumezoea pia kwamba kwa mtandao wa Tidal ni Mtandao ambao pia watu wana download. Kwa hiyo sijajua wali count vipi, lakini taarifa zilizopo kwamba Tidal wao wanalipa kwa kiwango cha dola 0.013. Wanalipa per stream Tidal ni dola 0.013. Kwa hiyo ukijaribu kulinganisha kutoka Boomplay ukaja Spotify ukaja Apple Music ukaja na Tidal, unagundua kwamba kidogo Tidal pamoja na Apple Music wana viwango vya juu vya malipo per stream ukilinganisha na Spotify pamoja na Boomplay. Kwa hivyo ndo viwango vya hapo. Tunakuja Audiomack. Audiomack wao per stream wanalipa kiwango cha dola 0.001 mpaka dola 0.005. Kwa hiyo ina range. Kwa hiyo Audiomack haiko constant. Kwa hiyo inabadilika kwamba ina range kutoka dola 0.001 mpaka dola 0.005. Ukija Deezer wao per stream wanalipa dola 0.007. Hao ni Deezer. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mitandao ya kusikiliza muziki ama maduka ya muziki ama digital platforms ambazo zina viwango vya wazi ambavyo vinaonekana pale. Lakini hivi viwango ni viwango pia ambavyo huwa vinabadilika kwa kiasi fulani, lakini zimewekwa hizo taarifa ambazo ni average, yani ni viwango vya wastani. Kwa hiyo vinaweza vikapanda, kupungua ni very rare, tunasema kwamba ni si sana kwamba inaweza katokea, lakini vinaweza vikapanda au vikabadilika, kwa maana kwamba kuongezeka kulingana na maeneo ama nchi ambako msanii anasikilizwa zaidi, kwa sababu kuna wakati malipo ya nchi moja na nchi nyingine huwa yanatofautiana, lakini kwa taarifa hiyo ni viwango vya wastani ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo viwango hivyo vya malipo ya wastani kwenye hizi digital platforms ndo zitakupa picha nitakapoanza kukupa numbers ambazo hawa wasanii Billnass pamoja na Nandy wanazipata kupitia hizo digital platforms mbalimbali kama ambavyo nimezitaja. Lakini kwenye hizo namba mtandao ambao sitauhusisha ambao nimeutaja hapo, ambao nimesha cover stories za viwango ambavyo wanalipa, ni Apple Music pamoja na Tidal, kwa sababu namba zao imekuwa ngumu kidogo ku access kujua kwamba ni idadi gani. Kwa kama pia unaweza ukawa na nafasi ya ku access kujua idadi ya streams ambazo Nandy anazo upande wa Apple Music na idadi ya streams ama downloads ambazo anazo kwenye upande wa Tidal ama Deezer na Deezer pia. Kwa hiyo unaweza ukacalculate kwa viwango vya malipo ambayo wanatoa. Kwa hiyo nianze sasa kutoa takwimu sasa ambayo nimeshasema kwamba muziki ni hela. Na nasema muziki ni namba na namba ni hela. Kwa hiyo msanii, kadri unavyopata namba kubwa ya wasikilizaji ndo kadri ambavyo unaingiza hela. Kadri unavyopata namba kubwa ya watazamaji ndo kadri ambavyo unaingiza hela. Kwa hiyo kwa kwanza ninaanza tena na Boomplay. Boomplay, Nandy na Billnass wana namba kiasi gani? Yaani wana idadi ya streams ngapi upande wa Boomplay? Na hizi taarifa ni za tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 7. Ni kwamba mpaka majira hayo ni kwamba ukiangalia total streams ambazo Nandy anazo kule kwa upande wa Boomplay, yani jumla ya streams alizonazo ni milioni 130,100,000. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 130 kwa upande wa Boomplay. Lakini Billnass ana streams total zaidi ya milioni 86 kwenye upande wa Boomplay. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, unachukua kile kiwango ambacho nimekisema cha malipo cha Boomplay ambacho ni 0 dola 0.0064 unazidisha kwa milioni 130. Nandy je, amemake pesa kiasi gani?
Kwa muda wote, kwa sababu pia inatofautiana muda, inawezekana ambao alipata hela mwaka uliopita au miaka ya nyuma iliyopita, lakini kupata tu jumla kwamba ili uone kwamba ni kiasi gani wanatengeneza fedha. Kwa hiyo pia unaweza ukachukua hiyo idadi ya jumla ya milioni 86 ya Billnass, zaidi ya milioni 86 ambayo naye ni milioni 86 na laki moja, something like that. Kwa hiyo lakini ni jumla zaidi milioni 86 uzidishe na kile kiwango cha fedha ambacho Boomplay wanalipa ambacho ni dola 0.0064, utapata basi kiwango cha pesa ambacho Billnass anaingiza na kiwango cha pesa ambacho Nandy anaingiza kwa hizo total streams. Tukienda kwenye mtandao wa Boomplay, Nandy ana zaidi ya streams milioni 39, na hizi bado ni hizo taarifa ambazo ni za majira ya saa 7 tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini upande wa Billnass ana total streams zaidi ya milioni 14 kwa upande wa Audiomack. Kwa hiyo vile vile utarudi kupiga hesabu yako kujua kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho Billnass anaingiza na ni kiwango gani cha pesa ambacho Nandy anaingiza kupitia mtandao wa Audiomack kwa kuzidisha kwa kiwango chao kile ambacho nilikitaja hapo awali kwamba upande wa Audiomack kiwango cha malipo ni dola 0.001 mpaka dola 0.005. Kwa hiyo utachukua total streams za Nandy milioni 39 ukazidishe na kile kiwango cha juu zaidi, manake 0 dola 0.005. Kwa hiyo kiwango utakachopata ndo pesa ambayo anaipiga huko kwenye Audiomack kwa hizo total streams zake. Kwa hiyo Billnass the same, unachukua milioni 14 utazidisha sasa kwa kiwango cha juu cha Audiomack ambacho analipa ambacho ni dola 0.005. Pia utapata kiwango cha pesa ambacho Billnass anaingiza kupitia mtandao wa Audiomack. Tukienda Spotify. Spotify kwa taarifa za Nandy zimekuwa updated, mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo zinaonyesha kwamba msanii Nandy ana jumla ya streams ama ana total streams zaidi ya milioni 19. Kwa hiyo kama ambavyo nilisema awali, kiwango cha Spotify malipo yake ni dola 0.0033. Kwa hiyo unaweza ukapata room au ukapata nafasi ya kuzidisha sasa, ukachukua hizo total streams ambazo zimekuwa updated mara ya mwisho tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, ukazidisha na hicho kiwango sasa, utachukua milioni 19 tu utazidisha na 0.0033, utajua kiwango cha fedha ambacho Nandy anapata. Lakini yeye Billnass ana zaidi ya milioni 10 upande wa Spotify. Kwa hiyo na yeye taarifa zake mara ya mwisho zimekuwa updated tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa hiyo kidogo ni nyuma miezi mitatu. Nandy yeye imeupdateiwa kidogo ni nyuma miezi miwili, kwa sababu Nandy ni mwezi wa 7, Billnass ni tarehe 10 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni miezi mitatu. Kwa Nandy ni miezi miwili na Billnass ni miezi mitatu tangu ambapo zimeupdateiwa. Kwa hiyo inawezekana kwa mpaka muda huu tunazungumza, probably Nandy amefikisha pengine hizo streams zaidi ya milioni 19 ama milioni 20, 21, pengine Billnass sio tena milioni 10 na labda amefikisha milioni 11 au 12, 13 na vitu kama hivyo. Kwa hizi ni takwimu za kuzingatia kwamba zilikuwa ni za upande wa Nandy ni tarehe 7 mwezi wa 7 2024, na upande wa Billnass ni za tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024. So hapo umeipata kwenye upande wa Spotify. Kwa hiyo mitandao ambayo sijacover kwenye streams ni Deezer, Tidal na Apple Music. So pia nimekupa room kama unaweza kuwa na access number za Apple Music za Nandy, kwa unaweza kuwa unazidisha kwa kile kiwango ambacho nimekitaja hapo awali. Labda kwa kuongeza sasa ni kwa upande wa YouTube, kwa sababu YouTube sio platform ambayo inalingana na hizi platform nilizozitaja hapo awali, kwa maana ya Boomplay ama Spotify ama Audiomack ama Apple Music ama Tidal, kwa sababu yenyewe basically ni kwa ajili ya videos. Kwa Kwa hiyo msanii analipwa kulingana na views anazozipata. Je, sasa Billnass ana views jumla ngapi upande wa YouTube? Billnass ana zaidi ya views milioni 59 kwa upande wa YouTube. Zaidi ya milioni 59 total views alizonazo kwa upande wa YouTube. Na Nandy ana jumla ya views zaidi ya milioni 229 kwa upande wa YouTube. Na YouTube inakadiriwa kwamba kiwango ama wastani wa malipo especially kwa location yetu sisi, kwa maana nchi ya Tanzania, ni kwamba views milioni 1 inakadiriwa kulipwa mpaka dola 700. Kwa hiyo unaweza ukazidisha, inaweza ikabadilika pia kulingana na maeneo ambayo msanii anatazamwa. Kwa hiyo hicho ni kiwango ambacho ni cha wastani ambacho kimewekwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni zaidi ya dola 700, lakini hiyo imewekwa ni wastani kwamba maana yake haiwezi kushuka hapo ukiwa na views milioni 1. Kwa hiyo ukazidisha, ukizidisha hapo unaweza ukapata kwamba je, Nandy mpaka hapo alipo sasa ameingiza fedha kiasi gani kwenye upande wa YouTube na Billnass ameingiza fedha kiasi gani kwenye upande wa YouTube. So there is no doubt, no doubt expensive house ya Billnass na Nandy ni music. Expensive house, nyumba la kuvutia la Billnass na Nandy is all about music. They made it through music. Congratulations Nandy and Billnass. You made it through music, man. Congratulations.